Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yalojiri hii leo. Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam leo imetoa hukumu katika kesi iliyokuwa inamkabili mbunge wa jimbo la Segerea Dr. Makongoro Mahanga ya kupinga matokeo ya ubunge katika jimbo hilo. Kesi hiyo ilifunguliwa na mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Chadema Fred Mpendazoe, ambaye aliwashitaki mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Makongoro Mahanga na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa madai ya kukiuka taratibu za uchaguzi wa mwaka 2010. Akisoma hukumu ya kesi hiyo, jaji wa mahakama hiyo Profesa Ibrahim Juma amesema mahakama imeona hoja zilizofikishwa mbele ya mahakama hiyo dhidi ya mbunge huyo wa Segerea hazikuwa na msingi. Akizungumza mara baada ya hukumu hiyo, mgombea Fred Mpendazoe wa Chadema amesema atakutana na chama chake ili kuona uwezekano wa kukata rufaa kwa kile alichodai kwamba katika mwenendo wa kesi hiyo haki haikutendeka.
Itawafanya Watanzania wengi wajiunge na chama cha Chadema kwa sababu wanajua kilichofanyika ni dhuluma. Kwa hiyo kama kushinda, wasitegemee kwamba wameshinda kwa mioyo ya wananchi. Hawajashinda kwenye mioyo ya wananchi, wanazidi kujiletea matatizo, kwa sababu haki, hata mtoto mdogo anajua kilichofanyika leo ni uhuni. Mimi nimeshaamua kuingia kwenye siasa, sio nusu nusu, na haya ambayo yanafanyika ndio yananichochea zaidi, kwa sababu kama hatutaendelea watoto wetu hawatapata haki kabisa, vijana wetu hawatapata haki kabisa. Kwa hiyo ukiwa na fedha, una maana utashinda kesi zote, utafanya unachotaka na utaendelea kuishi. Tusipopigana na tusipoendelea kupigana kuondoa hali ya mfumo huu tulionao, mfumo huu ni wa kidikteta.
Mfano ambao nimependa kutoa mara kwa mara ni kwamba tumeleta shahidi ambaye anasema alimuona mgombea kituo cha polisi akiwa chini ya ulinzi. Amesema na aliulizwa maswali hakutetereka, lakini hukumu imetupilia mbali ushahidi wake. Hatujajua ni kwa nini.
Kwa mtazamo wangu mimi na nilivyofuatilia kesi, nimeona kabisa kwamba hukumu si sahihi, kwa sababu jinsi ushahidi wa upande wa mlalamikaji ulivyokuwa umejitosheleza na mashahidi ambavyo walikuwa wanajieleza kwa ufasaha na wanaeleweka na wanatoa sababu ambazo kweli hata wananchi ambao tulikuwa tukihudhuria pale tukisikia tunaona kabisa kwamba kweli taratibu za uchaguzi jimbo la Segerea zilikiukwa.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Katiba na Sheria nchini Tanzania leo imekabidhi rasmi mikoba kwenye tume ya kukusanya maoni ya kuundwa kwa katiba mpya na kuanza rasmi kwa shughuli za ofisi katika tume hiyo mapema. Akizungumza mara baada ya hafla fupi ya kukabidhi ofisi, Waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania Mheshimiwa Selina Kombani anasema,
Mimi nimewakabidhi rasmi leo, sawa. Kwa hiyo maoni wataanza kutoa pale watakapofikiwa. Hayo maoni wanayotoa sasa hivi mimi siyawekei maanani kwa sababu yanatolewa unofficial. Tumesema kwamba Tume ya Mabadiliko ya Katiba imeundwa na tumewakabidhi mikoba rasmi. Sasa kuanzia sasa mawazo hayo ndiyo yatakusanywa, lakini hayo ya nyuma tuyaache.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya bia ya Serengeti leo imepata washindi wawili wa draw ya kwanza ya Vumbua Hazina chini ya kizibo inayoendeshwa na kampuni hiyo. Washindi wa draw ya kwanza wamejipatia bajaji pamoja na jenereta, ambapo bado Watanzania wengine wanatakiwa kushiriki kikamilifu ili kufaidika na draw hiyo.
Kama kampuni ya bia tuna wateja wetu ni zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo ilibidi tucheki umri na tuhakiki kwamba ni umri sahihi wa huyu mtu. Kwa hiyo amejishindia, anatoka Musoma, narudia tena ni John Gati, amejishindia generator, ana miaka 32. Mshindi wetu mwingine ambaye ameshindia bajaji anaitwa Godfrey Shao wa Mwanza, ana miaka 24 na yeye kinywaji chake ni Tusker, na hata huyu John Gati amejishindia kwa kinywaji cha Tusker.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi naitwa Noah Laltaika.